Matogomesi,
Naam mkuu.
nataka umtafute Bwana Kibwelu, mpiga ngoma, mwambie aje hapa haraka sana.
Sawa mkuu.
Ati si ndivyo?
Haswa mume wangu.
Inatakiwa tufanye hivyo.
Kweli kabisa.
Mtoto wetu si unaona anaumwa bwana.
Naona yeye.
Kwa hiyo mtu yeyote atakayemponyesha lazima nimwachie kiti hichi cha ufalme. Sawa?
Sawa chifu.
Ndio.
Kibwelu.
Naam.
Mfalme anakuita.
Mfalme ananiita.
Ndio. Ndio.
Kuna shida gani?
Mfalme anakuita wewe.
Wewe kwa ningie ndani kidogo. Twende.
Mfalme. Bwana Kibwelu nimemleta huyu hapa.
Sawa sawa.
Ndio mkuu. Nimesikia wito wako.
Sawa sawa.
Kuwa umeniita.
Ndio. Bwana Kibwelu, nimekuita.
Ndio mkuu.
Nimekuita hapa. Nataka uwatangazie wanakijiji wote wa kijiji hichi cha Kapangavi mpaka kule ng'ambo kule kote. Uwaambie kabisa kwamba mfalme katangaza yeyote yule atakayegundua dawa ya kumponesha kijana wake basi atampa ufalme wote. Pita mpaka ng'ambo kule yokote kule kijiji cha pili, uwatangazie hivyo kwamba kesho saa 3 wafike kwa mfalme. Sawa?
Sawa mkuu.
Si ndio hivyo mke wangu?
Ndio hivyo mfalme.
Sasa twende zetu tukapumzike, tusubirie hiyo kesho.
Haina shida.
Haya.
Ah, Nasa, Nasa. Nasia, Nasia. Ah. Tulia mbwa wangu. Hatuna chakula. Kaka isema kwamba atarudi, yuko wapi? Mama na baba toka walivyoondoka mpaka sasa hivi siwaoni. Kaka isema kwamba atafuata mama na baba, mpaka sasa hivi hajafika. Mbwa anakufa na njaa, mimi nakufa na njaa. Ngoja nilale kwanza. Alafu nikiamka nitajua cha kufanya. Ila kaka Mloketa atakuja tu. Maana yule sio muongo. Ana ahadi za ukweli. Nase, Nase umechoka? Hapana nini? Njaa inaniuma. Mbwa ajala. Kaka Mloketa atakuja lini? Nase tulia. Tulia mbwa wangu, tulia.
Mdogo wangu.
Ah, kaka umekuja? Kaka. Umeenda mpaka wapi?
Yaani mdogo wangu. Yaani nimezunguka huko kote sijaona mtu aina yoyote.
Lakini umefika mpaka kwenye msitu wa Chata?
Huko sijafika.
Kwa nini sasa kaka? Ungefika kule uende ungakuta kule wazazi.
Ni sawa mdogo wangu, lakini kumbuka hata hapa nimejitahidi sana kutembea. Kama unavyoniona yani. Sijala kitu chochote yani. Lakini nimejitahidi sana kuzurura, matokeo yake sijayaona, yani sijaona kinachoendelea mpaka sasa hivi na sielewi wako wapi, yani hata sijui kwanza.
Ah, kaka, utoe taarifa kijijini au tuende kule moja kwa moja msituni katika msitu wa Chata? Unaonaje kuhusu hilo lakini?
Mdogo wangu, katika historia ya kijiji chetu inasadikika kwamba msitu wa Chata ni msitu ambao sio, yani si rahisi sana kuingia kwa mtu yeyote. Umenielewa vizuri?
Kwa machungu nilionayo tutaingia kaka, wala usijali. Mimi nitaingia. Kama hivyo basi wewe kama unabaki nyumbani, mimi niende niingie peke yangu katika msitu wa Chata.
Nisikilize kwanza.
Sikubali wazazi wetu wapotee hivi hivi.
Ni sawa,
Toka juzi wazazi. Ah, kaka.
lakini cha muhimu kwanza inabidi tumuone kwanza, tuende kwanza kwa chifu. Tutoe taarifa kwanza.
Kwa chifu hamna kufika. Sasa kwa chifu hamna kufika. Sasa hivi kinachobaki ni kuondoka moja kwa moja kuelekea katika msitu wa Chata.
Nisikilize mdogo wangu. Mimi ndo kaka yako, umenielewa? Hivyo basi unataka kunisikiliza mimi kwa kila ninachoongea. Maana mimi mwenyewe na machungu pia na wazazi wangu, sio wewe tu. Nani anayekubali kuishi bila wazazi? Lakini nashangaa unaanza kunipinga mara hivi tuende wapi? Naomba unielewe.
Kaka, nakuheshimu sana. Lakini kwa sasa hivi tulivyofika, unataka tugombane mimi na wewe. Lakini ninachokwambia tuondoke hapa kuelekea msituni. Endapo tukiwakosa, tutaenda kutoa taarifa kwa mfalme kwamba wazazi wetu hawapo nyumbani toka juzi, sisi tuko peke yetu. Sasa ukisema tuende kwa mfalme mapema, nani atatafuta wazazi kama sio sisi?
Kimoso mdogo wangu, ni kweli unachokiongea, lakini taarifa kwanza kwa chifu, umeelewa? Chifu anaweza akachukua jukumu lolote katika kijiji hiki cha Kapanga V. Anaweza akatangazia na kijiji wake kwamba kuna watu wamepotea, nataka tusaidie vipi? Si umenielewa?
Kaka, mimi kwa hilo bado napinga. Mimi kwa hilo bado napinga. Kwa sababu kumbuka, wanakijiji cha Kapanga V hawana msaada wowote kwetu sisi.
Basi sawa mdogo wangu, ngoja nikusikilize wewe kama kaka yangu sasa. Maana naona umeshindwa kunisikiliza mimi. Hebu ngoja tufanye sasa unavyotaka wewe.
Sasa kaka, kama unaongea hivyo, kunipa mimi ukubwa kwa sababu ya hilo, mimi nina machungu kumbuka, na pia nina njaa. Wewe ulivyoondoka isitoshe huko umekula. Mimi sielewi hilo. Sasa kama ni hivyo, mimi na wewe hata tutengane tu. Hata mimi niingie zangu na ingia zako. Mimi naenda katika msitu wa Chata kutafuta wazazi. Kama ikishindikana, nitarudi hapa hapa, maana yake ndo nyumbani. Sasa wewe tembea kivyako na mimi kivyangu. Kwa sababu kaka hutaki tutatafuta wazazi.
Hii imekuwa ngumu sasa. Ila haina shida. Twende tuondoke.
Kaka, haina ugumu endapo tukiwa pamoja. Haina ugumu endapo tukiwa pamoja.
Ni sawa, twende tuondoke.
Ah, sawa, haina shida. Tunaingia katika msitu wa Chata lakini
Tunaenda.
mgambo ndio nini? Kumbuka kaka nimechoka.
Nisikilize mdogo wangu.
Tunaenda kuelekea kuwatafuta wazazi.
Kumbuka sisi hatuna wazazi, sawa? Huenda kuna jambo, hebu tumsikilize.
Jambo gani sasa?
Sawa?
Haya, ongea bana.
La mgambo likilia unajua kuna jambo. Umenielewa?
Sasa hapo kuna la mgambo, kuna nini?
Kuna la mgambo asubuhi nimepita mpaka huko bondeni sehemu zote.
Kaka, usimsikize huyu mpumbavu.
Umenielewa? Leo asubuhi kuna kikao.
Ah, usimsikize
Subiri mdogo wangu.
Leo asubuhi kuna kikao cha mfalme.
mpumbavu. Mimi naenda kuwatafuta wazazi. Mimi hata niondoke bana.
Umenielewa?
Unapo tayari utanikuta mbele. Kwa sababu kaka,
Bwana achana naye. Achana naye. Wewe nenda.
Ah, wewe nenda, wewe nenda.
Wewe nenda, wewe nenda bwana.
sawa kaka. Sawa kaka.
La mgambo likilia unajua kuna jambo. Leo asubuhi kuna kikao. Kikao cha mfalme. Ameitisha mkutano. Amesema hivi, kuna binti yake anaumwa muda mrefu sana. Lakini atakaenda kumponya yule binti yake, basi atalisi ule uchifu wake.
Gero, mimi nitawezaje kumponya huyo binti wa mfalme?
Utaweza, utaweza kijana, umenielewa?
Hata dawa yenyewe sijui.
Unatakiwa uwe ujasiri na unayejiamini, mwenye akili na utashi. Umenielewa kijana? Wewe ni binadamu, kwa nini usiweze? Umenielewa? Utaweza. Sawa kijana?
Basi sawa, nimekuelewa.
Ah, sawa sawa.
Kimoso! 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 Kimoso mdogo wangu. Kimoso! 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 Kimoso. Kimoso mdogo wangu. Kimoso nishamkosa. Mdogo wangu sijui kaelekea wapi.
Najua hakuna mtu anayetuona. Sote hapa tunajua mtoto wa mfalme anaumwa. Uongo? Nadanganya? Sote tunajua mtoto wa mfalme anaumwa. Hivyo basi sote ndio tunajua majani ya huo mti ndio dawa ya kuponya mtoto wa mfalme. Hivyo basi, naomba tusikilizane. Hivyo basi, naomba tuulinde sana huu mti, wala hakuna raia yeyote aje kujua kama majani ya huu mti ndio dawa ya kuwaponya watoto wote wanaoumwa katika kijiji. Kuanzia miaka ya leo mpaka miaka ijayo, magonjwa yote huu mti majani yake ndio dawa yake. Tumeelewana?
Chief. Baba. Ndugu wananchi wa kijiji hiki cha Kapanga V, leo nimewaita na jambo nataka niwaeleze kwamba kuna binti yangu anaumwa. Nimezunguruka sehemu zote, lakini bado sijapata dawa ya kumponyesha binti yangu huyu. Hivyo basi natangaza rasmi kwamba kwa yeyote atakayeigundua dawa ya kumponyesha binti yangu huyu, basi nitampa ufalme wangu wote. Hivyo basi naahidi kwamba yeyote atakayeigundua dawa mahali popote, basi aje hapa, nitamkabidhi ufalme wangu wote pasina shaka yoyote. Kwa chief. Baba. Kwa chief. Baba. Kwa chief. Baba. Asanteni sana wananchi wa kijiji hichi cha Kapanga V.
Mganga Kirungu. Chuma kitupu ya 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 mganga Kirungu.
Ah!
Sauti mbona kama mdogo wangu?
Kaka!
Mbona kama ya Kibwiru?
Kaka! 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 Nakufa!
Sauti mbona kama ya
Kaka, Mloketa nakufa. Kaka, kaka nakufa.
Kaka, njaa inaniuma kaka. Kaka nakufa. Kaka. Kaka. Ah.
Ndugu yangu.
Nani kaka?
Musa.
Kaka. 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 Kaka.
Jikaze basi mdogo wangu.
Kaka. Kaka. Kaka njaa.
Eh?
Kaka njaa.
Amka basi, jikaze mdogo wangu.
Kaka. Kaka njaa. Kaka, tunaelekea wapi kaka?
Jikaze mdogo wangu. Wewe jikaze.
Tunaelekea wapi kaka, niambie sasa.
Jikaze tuelekee kwa mfalme basi, jikaze mdogo wangu.
Kaka, kaka kumbuka nimechoka kaka.
Naomba jikaze mdogo wangu.
Tunaelekea wapi kaka?
Tunaenda kwa mfalme, jikaze mdogo wangu tufike.
Ah, tena. Kaka, sasa kwa mfalme mimi siendi.
Jikaze mdogo wangu basi.
Kwa sababu
Jikaze mdogo wangu tufike.
kumbuka kaka, sasa kama tunaenda kwa mfalme kaka. Masuala gani kaka? Ningejua sasa unasema tunaenda nyumbani.
Jikaze basi, jikaze mdogo wangu.
Kwa sababu mimi na njaa inauma.
Hebu naomba tufike basi, jikaze.
Kaka. Kaka.
Jikaze basi mdogo wangu.
Kaka, tunaelekea wapi? Kaka bana, ni bora niache mimi hapa. Ni bora tu nife kaka, siendi huko kwa mfalme.
Hebu jikaze basi. Hebu nisikilize mimi basi.
Kaka mimi siendi.
Umeelewa? Nisikilize mimi.
Kaka mimi siendi.
Nisikilize kama kaka yako. Naomba tuondoke.
Ongea sasa.
Jikaze basi, naomba tuondoke.
Kaka, kaka. Bana, kama safari ya kwenda kwa mfalme mimi siendi.
Naomba tuondoke.
Kaka, utanikuta endapo ukifanikiwa.
Nisikilize mimi kaka yako, umesikia? Nisikilize.
Kaka, kaka ukifanikiwa utanikuta kama mdogo wako.
Nisikilize basi. Mimi mwenyewe nina njaa vile vile, naomba unisikilize mdogo wangu.
Kaka, kaka.
Nisikilize basi.
Ukionapo kama umefanikiwa utanikuta kaka. Ila kumbuka kwamba sehemu umeniacha kama mdogo wako. Kaka nenda, nakutakia mema. Acha nilale.
Sawa. Sasa lakini kumwacha mdogo wangu huko. Ila ngoja kwanza nifike kwa mfalme, alafu hiki kitaeleweka.
Kuna shida gani?
Nina shida na chifu.
Karibu kijana.
Asante.
Karibu.
Mimi nimekuja kwa lile agizo la kumtibu binti yako.
Ndio.
Nimekuja na mimi na hii dawa.
Umekuja na wewe na hii dawa.
Ndiyo.
Eh? Kijana unadharau. Wananchi wote wa kijiji hichi wameshindwa, wewe umeipata dawa hiyo wapi? Umekuja na dawa hii kweli? Hii kweli itamponyesha binti yangu kweli?
Naomba uipokee.
Hebu wewe mke wangu, hebu njoo huko. Njoo uone maajabu huko.
Nakuja, kuna nini tena?
Huyu kijana kaja na dawa hii, anataka amponyeshe binti yangu. Kweli hii kweli itafaa hii?
He, mme wangu, ungemsikiliza tu, huenda itamsaidia hiyo, lakini
Haya, wewe hebu jaribu. Jaribu.
ungekaa tu mfalme ili umsikilize.
Binti yangu huyu hapa.
Ha? Mke wangu ameamka?
Mimi hata siamini mume wangu. Jamani mwanangu, hii jamani binti yangu, hii jamani.
Si huyu hapa ameamka?
Mwanangu amepona mfalme. Hii we kijana umetokea wapi?
Amepona huyu.
Mnyanyuka mwanangu tuone. Hii jamani mwanangu. Mwanangu amepona mfalme. Wewe, hii mwanangu mzima kweli? Anatembea mamangu. Jamani mwanangu. Mwanangu amepona mfalme. Jamani.
Sasa kweli nimeamini. Kijana, hapo nimekuamini. Dawa yako imefanya kazi. Sasa basi, nitaagiza mpiga ngoma awatangazie wananchi wote kwamba kesho kutwa saa 3 waje, kuna mkutano kwa mfalme. Hapo nitakukabidhi ufalme wangu wote pasina shaka yoyote. Sawa kijana?
Sawa.
Basi vizuri, wewe nenda. Mama.
Mfalme.
Ndio.
Mwanangu amepona.
Amepona kabisa.
Amepona kabisa, anatembea.
Binti yangu amepona pasina shaka yoyote.
Ndio amepona, si unamuona hata anapona jamani. Yule kijana nyie ulikuwa unamfukuza bure, si unaona mume wangu? Dharau zako hizo wewe. Hey, mwanangu mimi asingepona, twende ndani mwanangu.
Ama kweli kitu usichokijua sawa na usiku wa kiza. Binti yangu amepona. Sasa bwana Kibwelu, nimekuita hapa kwa mara nyingine.
Ndio mkuu.
Nataka uwatangazie wananchi wote wa kijiji hichi cha Kapangavi mpaka kule ng'ambo kule. Uwatangazie kwamba kesho kutwa kuna mkutano kwa chifu, binti yake amepona. Hivyo basi utangazie mpaka kule ng'ambo, uhakikishe kesho kutwa saa 3 wafike katika maeneo haya. Sawa?
Sawa chifu. Nimekuelewa na nitafanya hivyo ulivyoniagiza.
Basi vizuri sana,
Sawa chifu.
unaweza kwenda.
Kumekucha, kumepambazuka. Wananchi wote wa kijiji cha Pangavi, kesho mnamo majira ya saa 3 kamili kutakuwa na mkutano mkuu ambao umeitishwa na chifu wetu wa kijiji cha Pangavi. Kumekucha, kumepambazuka mpaka huko ng'ambo, mpaka huko ng'ambo. Usikiapo ngoma hii la mgambo likilia, ujue kuna jambo. Kesho saa 3 kamili asubuhi kutakuwa na mkutano mkuu. Mkutano huo alioitisha si nani? Ni chifu wetu wa kijiji cha Pangavi. La mgambo likilia, ujue kuna jambo. Wananchi wote wa kijiji cha Pangavi, kesho saa 3 kamili kutakuwepo na mkutano. Wananchi wote wa kijiji cha Pangavi mpaka huko kote ng'ambo wa kijiji cha Pangavi, kesho saa 3 kamili kutakuwa na mkutano mkubwa ambapo alioitisha chifu.
Unione watu wanaisha. Kuna nini? Kuna nini?
Kwa hiyo wote wananchi wa kijiji cha Pangavi mpaka huko ng'ambo, kesho saa 3 kamili naomba tukutane kwenye mkutano.
Kuna nini? Kuna nini?
Kwani nyewe hamjui?
Hatujui. Kwani kuna nini Kibwelu?
Kuna
Kesho saa 3 kamili
Kuna nini?
Kuna nini?
chifu katangaza kesho saa 3 kamili kutakuwa na mkutano
Kwa nini?
Mkutano wa nini Kibwelu?
unahusu mtoto wake leo umwa muda mrefu, sasa amepona.
Mganga nani?
Mganga mtaenda kumuona huko kwenye mkutano. Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Tumekuelewa.
Mmenielewa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo msikose, mmenielewa?
Tumekuelewa. Ndio.
Msikose. Sawa jamani? Wananchi wote wa kijiji cha Pangavi, Kesho
Si nani alikuwa kaponya?
Kwani nani
saa 3 kamili utakuwa na mkutano.
Ese, ila anajitahidi.
Kwa hiyo wote tunaomba tuhudhurie kwenye mkutano huo.
Kwa kweli. Na alikuwa kamponya.
Wananchi wote wa kijiji cha Pangavii, kesho saa 3
Kwani nani?
Sijui atakuwa kamponya sijui nani anajitahidi.
kamili utakuwepo na mkutano mkuu.
Tumtafute tumuulize kwani nitamjua tu.
Kwa hiyo wote natakiwa wote msikose kwenye
Sisi na yeye.
Haya, tukamuulize.
mkutano, mpaka huko bondeni, huko ng'ambo,
Sielewi yani siku na nini.
Sijui.
wote tunaomba tuhudhurie kwenye mkutano
Ondoke.
Mchawi sana nini? Atakuwa.
saa 3 kamili asubuhi.
Tuendelee kuokota kuni zetu
Twende tukaendelee kuokota kuni zetu tuondoke.
Wananchi wote
tuondoke.
Mwenzangu, mbona
Watajua wenyewe.
wa kijiji cha Pangavii wote tunaomba tuhudhurie kwenye mkutano,
yaani vile ndugu yangu. Sijajua, nikajua anakufa tu.
Ah, mimi nikajua tayari kashakufa.
mpaka huko ng'ambo, wote tuhudhurie kwenye mkutano.
Jamani.
Kwa chief. Bamba. Kwa chief. Bamba. Kwa chief. Bamba. Ndugu wananchi wa kijiji hichi cha Kapangavii, leo ni siku muhimu sana. Leo ni siku muhimu sana kwangu. Leo nimewaiteni kwa mara nyingine kutangaza rasmi kwamba yule binti yangu aliyokuwa anaumwa sasa amepona kabisa pasina shaka yoyote. Na binti yangu aliyokuwa anaumwa ndio huyu hapa. Na aliyomponyesha binti yangu huyu, basi leo nitampa ufalme wangu wote pasina shaka yoyote. Hivyo basi, na kijana aliyomponyesha binti yangu anatoka katika kijiji hichi hichi cha Kapangavii, sio nje. Hivyo basi nitamtaka aje hapa Bwana Mloketa Mgongola, maana yeye ndio aliyomponyesha binti yangu. Hivyo Mgongola, pale ulipo Mloketa, basi fanya haraka sana ufike katika maeneo haya ili niweze kukukabidhi ufalme wangu wote. Kijana ndio huyu hapa. Karibu sana kijana. Karibu sana. Huyu ndio kijana aliyomponyesha binti yangu huyu hapa. Sasa leo nitamkabidhi ufalme wangu wote. Kijana, ufalme wangu huu. Kijana, fimbo ya kifalme ni hii. Basi ninakukabidhi pasina shaka yoyote. Hivyo basi na mimi mwenyewe ni radhi kabisa kwamba wewe kuanzia sasa hivi basi ndio utakaoongoza kijiji hichi cha Kapangavii. Kwa chief.
Baba.
Kwa chief.
Baba.
Kwa chief.
Baba.
Asanteni sana. Karibu.
Kwa chifu.
Baba.
Kwa chifu.
Baba.
Asanteni. Kwanza awali ya yote ningependa kutoa shukrani za dhati kwa ndugu chifu wa hiki kijiji cha Kapangavii. Asante ndugu chifu. Pia ningependa kuwatoa hofu tu wana kijiji cha Kapangavii kwamba katika maisha yangu yote sijawahi kukaa na kuwaza kwamba ipo siku nitakaa katika kiti hiki. Kwa chifu.
Baba.
Mbali na hilo, niwatoe hofu tena kwamba nitakuwa pamoja na nyie, pia nahitaji ushirikiano wenu kwa lolote litakalotokea, mimi kimbilio lenu. Kwa chifu.
Baba.
Kwa chifu.
Baba.
Asanteni.
Jamani, mimi kama Malegeta sijakubali utawala ule uendelee kuwa unaimarishwa katika kile kijiji. Mnasemaje ndugu zangu katika hili?
Mimi naona hakuna tatizo tu. Mbona yuko fresh tu? Yaani yuko vizuri kabisa.
Hamna, sio kweli. Sio kweli kitu kama hicho. Haiwezekani huyu mtawala atawale kwenye hiki kijiji. Mimi hilo sitokubaliana nalo kabisa jamani.
Mimi nipo tayari, mimi nishakubaliana naye. Kwani nyinyi mnachokipinga kitu gani ndugu zangu?
Sio kweli.
Hapana, sikiliza nikwambie kitu kimoja hapo. Mimi natakiwa niwe mfalme pale. Kwa kumuua, kwa kufanya nini, mimi niko tayari.
Sasa ndugu yangu kashapitishwa kuwa mfalme yule.
Hapana, kinachotakiwa mimi niwe mfalme wa pale.
Kweli.
Na ninakwambia kitu kimoja ndugu yangu, sawa? Kama hutaki urafiki na sisi toka, kwa sababu sisi
Bora iwe
Bwana,
tunataka kuwa sisi.
hivyo. Mimi mwenyewe sitaki kabisa iko kitu.
ngoja mjue nyinyi maji yakishamwagika hawezi kuzoleka. Yule kashakuwa.
Hata kama ila haitowezekana, haitowezekana kabisa.
Haitowezekana kivipi?
Hilo kitu mimi
Kwa nini
Eti ndugu zangu
niko kwenye.
unatupinga sisi rafiki zako?
nawapinga kwa sababu nyie mnachotaka kukifanya hiko ni kitu ambacho hakiwezekani, kishatokea.
Sasa haiwezekani. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeshasema hivi, mimi nahitajika mimi niwe ndio mkuu wa pale. Sasa wewe unachokataa kitu gani? Mimi nahitaji kumuua yule.
Unajua unachekesha wewe ndugu yangu.
Kwani wewe ni ndugu yako yule?
Sio ndugu yangu lakini huyu jamaa anachekesha. Hivi uko tayari?
Niko tayari kwa chochote mimi mwenyewe.
Ndugu hadi wewe rafiki yangu hivi nyie jamani, hebu mwe mnafikiria kidogo jamani.
Ila yule hadi mimi mwenyewe. Kama urafiki bora ufe ndugu yangu, ila mimi niko tayari kwa chochote kile yule
Basi mimi mwenyewe naona kama urafiki wenyewe uwe
Wewe
mtu atoke kabisa.
ushakufa.
utamteteaje ndugu yangu wewe?
Sio kwamba
Haiwezekani.
Usiwe unakula huku na huku ndugu yangu.
ishatokea hiyo.
Ishatokea vipi unakula huku na huku bwana?
Kitu hicho kishatokea ndugu yangu.
Hata kama ila iko kitu mimi mwenyewe sijakubaliana nacho kabisa, moyoni mwangu yeye kinaniuma huyu jamaa
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Hapana.
kutawala kwenye kijiji.
Hapana, hapana, kitu hicho mimi nakataa kwa sababu Mungu kashapenda yeye ndio awe mfalme, wewe huwezi ukapinga kabisa ndugu yangu.
Haitowezekana. Hilo mimi napinga, kwa hilo mimi nalipinga kabisa jamani.
Hilo swala haliwezekani ndugu yangu. Kama vipi?
Linawezekana.
Kama kushinda wewe toka ndugu yangu.
Haiwezi
Kwa mfano wewe bwana unaweza ukafanyaje ili yule atoke kwenye madaraka? Wakati kashawekwa kwa tayari kwenye madaraka.
Inachotakiwa yule ni kumuua.
itajulikana.
Kumuua, unawezaje kumuua? Unajua ndugu yangu, unajua yule jamaa ana ulinzi mkubwa sana na huwezi ukamuua kiurahisi kama unavyofikiria.
Natumia mbinu hata kama ana ulinzi baba, sisi tunamtoa tu.
Aya.
Ulinzi wa aina gani unayeshindwa kumuua
Kwani ulinzi kitu gani mwanangu?
Ulinzi kitu gani?
mtu?
Yule ni rais ndugu yangu. Yaani yule ni mfalme, lazima awe na ulinzi wa kutosha.
Hata kama akiwa rais, mbona marais wenyewe?
Chakula yenyewe anachokula lazima kiangaliwe, anakula watu watatu ndo wale yeye.
Kuwa rais sio shida. Mimi niko kufanya, mimi niko kwa lolote lile linikute, lakini yule mshikaji astawale kwenye kijiji.
Ndugu zangu, mimi naona kama tunazozana, yani tunazozana kwa vitu vidogo sana.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Ukweli ndio huo.
Nisikilize kwanza.
Yaani
Yaani
Wewe kwa nini unalipinga hilo?
ukatae ukubali.
napinga kwa sababu ikashapitishwa.
Wewe yule ni nani wako? Hata kama kashapitisha.
Kama
Jamani, mimi naona kama mimi na nyie mnaanza
Nakwambiaje ndugu yangu?
bora, bora
kushindwana hapa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
mimi mwenyewe sasa bora iwe
Yaani mimi
Ni lazima tuta
hivyo. Kama urafiki bora uishie hapo, huyo aondoke.
basi bwana, kwani mimi urafiki na shida bwana?
na uondoke.
Bora iwe hivyo.
Urafiki gani wa kinafiki huu?
Ni kweli kwa sababu mwanangu hatuwezi haiwezekani.
Ndugu zangu, mimi nawaambia kabisa huo ni unafiki.
Haiwezekani wakusaidi sisi.
Hey! Ha? Bwana Malegeta, nimesikia vyote mlivyokuwa mnaongea.
Ndio nilikuwa nawaambia bwana hawa.
Unaambia nini sasa, unaambia nini? Mimi bora niwe chifu mimi, sio kakaangu.
Aya.
Kakaangu anipendi mimi.
Wewe
We, Bwana Malegeta, niko pamoja na wewe.
kabisa na yaani una akili timamu kabisa wewe mpaka unamkataa ndugu
Niko pamoja. Wewe,
Ndio.
yako.
huyu rafiki yenu.
Jamani, dunia imeisha kabisa.
Bora aondoke.
Dunia imevaa sketi ndugu zangu.
Sasa niwaambie,
Bwana
Atoke kweli.
ngoja niwaambie kitu kimoja.
nyie, mimi naona kabisa mimi na nyinyi urafiki
Hatumtaki huyu.
Ngoja niwaambie kitu kimoja basi.
hauwezani. Mimi
Rafiki yangu.
Ndio ndugu yangu.
acheni niondoke tu. Acheni niondoke mimi.
Wakati mkiungana na Malegeta, mimi nimewakubali sana.
Bwana watu gani hao nyie mnakuwa habari zetu kama hizi?
Sawa? Nimewakubali sana. Niko pamoja na nyie.
Ndio.
Sawa? Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Haina shida.
Yaani mimi nilichokuwa nasema nimesikia yote. Na mimi kama mimi, sawa?
Tuambie ndugu yangu.
Bwana Kimoso, mimi sikubali kakaangu awe chifu.
Ndio.
Bwana Mloketa Mgongola awe chifu wa kijiji hiki cha Kapanga V.
Hilo haliwezekani.
Mimi sikubali. Watu wa kule ng'ambo waongoze na huyu. Si mtoto yule.
Ni kweli.
Ni bora ni bora hata wewe ukawa chifu au mimi.
Ni bora mimi, nikikosa mimi, uwe wewe. Kweli kabisa.
Hilo ni kweli.
Lakini sasa mnakaa mpumbavu anasupport kwa chifu yule.
Hilo swala
Au ni
Sasa hivi
tumelizungumzia hapo.
mjinga tu.
masuala yamebadilika. Kwanza hajaoa yule.
Na bora umekuja utusaidie ndugu
Na ndio maana tumemtimua hapa sisi
Bora
yangu.
aondoke.
hajaoa, yaani yule hajaoa, sawa? Sawa.
Hata ukipewa uchifu ataongoza vipi bila mwanamke?
Ni bora angekuwa ameoa, ingekuwa kidogo rahisi, lakini yule hajaoa.
Ni
Kwanza
Ni kweli.
kweli.
yule si kakaangu mimi.
Ndio.
Tunajua kabisa tunazaa tumbo moja.
Tunajua.
Sawa? Baba mmoja, mama mmoja. Lakini jamaa ananitenga mimi kama mbwa.
Yule jamaa.
Nikienda kwake ndio chifu sasa hivi. Nikienda kwake maskani ananiambia pigeni huyo mbwa, mimi napigwa.
Hajui kuishi na watu bwana yule.
Sasa mimi nasema kwamba yule hata ukinipa sumu mimi nampelekea.
Mimi nilisema.
Wewe fanya ufanyalo, nenda hata kwa tabiri huko. Wakupa madawa mimi nampelekea anakufa.
Mimi niko tayari.
Yaani bwana niwe mimi chifu. Sawa?
Mimi nimekubali.
Niachie mimi hiyo kazi.
Nasema hivi.
Nitakwenda kutafuta hiyo dawa na nitakuletea ili umpelekee.
Mimi nimekubali kabisa.
Ili mradi yule ufalme
Kweli?
Ni kweli.
Bana.
uulisi wewe.
Mimi niko pamoja na nyie. Sawa? Tuko pamoja. Lakini rafiki kama yule msimkubali hata siku moja.
Haina shida.
Asante sana
Haina shida, haina shida.
Niko pamoja bana.
ndugu yangu. Asante sana.
Sawa sawa sawa.
Hapo mimi ngoja nielekee huku.
Haina shida.
Hamna shida ndugu yangu.
Tutaonana bana.
Safari njema ndugu yangu.
Haya bana.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Umeona ndugu yangu?
Ni kweli.
Haya ndiyo mambo yanatakiwa kufanyika.
Sasa fanya hivyo haraka iwezekanao, nenda kampe yule jamaa akammalize yule mtu.
Hiyo haina shida ndugu yangu. Na kwa sasa mguu wangu naenda kwa mganga.
Haina shida. Mguu wa kwako. Mimi mwenyewe nilikuwa naelekea hivi, acha niende huku ndugu yangu.
Basi hakuna shida ndugu yangu. Mimi naondoka ndugu yangu.
Sawa sawa. Haina shida.
Haya haya.
Kimoso. Kimoso. Hayupo mfalme. Matogomezi. Kimoso mdogo wangu yuko wapi? Sijamuona mfalme.
Unasemaje?
Sijamuona.
Kwani nyinyi kazi yenu kubwa ni nini hapa?
Kukulinda wewe mfalme.
Na Kimoso mdogo wangu mnamwacha apite, si ndio? Naongea na wewe.
Samahani mfalme. Kimoso ni yule pale anakuja.
Sawa sawa, ni yeye. Bana.
Sawa mfalme.
Kimoso mdogo wangu.
Naam kaka.
Hivi ilikuwaje mpaka unaondoka hapa bila kuaga?
Kaka, sio maswali ya kuniuliza. Ila kumbuka tulikotoka. Kwa sababu wewe jana nilikuuliza kwamba umepataje ufalme. Ulinijibu nini? Kumbuka hicho kaka.
Kimoso. Kumbe ni hivyo mdogo wangu.
Ni hivyo kaka. Hata hivyo mimi sikutaka nirudi nyumbani. Ni heri nife msituni, lakini sio kufika kwako. Kwa sababu unanyanyasa. Kumbuka mimi na wewe ni damu moja. Baba mmoja, mama ni mmoja. Lakini sasa unanitenga kwa kuwa hatuna wazazi. Sawa kaka.
Sawa sawa mdogo wangu. Unachokiongea ni sawa, lakini hii dawa si ya kukwambia wewe hata siku moja.
Utakwambia nani? Mimi ndo mdogo wako, hakuna mtu mwingine. Ah, bora nife tu msituni, lakini sio kufika hapa. Nilikwambia lakini.
Lakini mdogo wangu Kimoso, kumbuka siku nilivyoenda msituni kuifuata hii dawa, nilihatarisha hata maisha yangu. Hivyo
Sasa mbona mzima kama unatosha? Yaani wewe sasa hivi ni mzima, unaongea kujidai kwa sababu wewe sasa hivi ushakuwa mfalme. Ni heri nife tu.
Lakini naogopa nikikwambia nitakukosa mdogo wangu. Kumbuka ni wewe tu mmoja, hakuna mwingine. Mdogo wangu Kimoso bado mdogo sana. Naomba uachane na hiyo dawa kabisa.
Utaniambia uniambie? Kama uniambie sema ili niondoke, kwa sababu sina umuhimu kwako.
Lakini mdogo wangu nitakwambia, naomba uwe na siri.
Kaka, nitakuwa na siri.
Tumeelewana?
Nitakuwa na siri kaka.
Naomba uwe na siri.
Lakini sio mbali.
Tusikilizane vizuri.
Ndio.
Hii dawa niliyoipata
ya kupata uchifu.
Ndio.
Sawa kaka.
Ninajua hakuna mtu anayetuona. Najua hakuna mtu anayetuona. Na ndio maana nimewaita usiku, kuna jambo muhimu nataka niwaeleze. Sote hapa tunajua Mtoto wa mfalme anaumwa. Uongo? Nadanganya? Sote tunajua mtoto wa mfalme anaumwa. Hivyo basi sote ndio tunajua majani ya huu mti ndio dawa ya kumponya mtoto wa mfalme. Hivyo basi ninawaomba sikilizane. Hivyo basi nawaomba kama majani ya huu mti ndio dawa ya kuwaponya watoto wote wanaumwa. Magonjwa yote ya ajabu yatakayoanza, huu mti majani yake ndio dawa yake. Umeelewana? Potea!
Kaka, kumbe ni hivyo.
Ndiyo mdogo wangu. Na ndio maana sikutaka kukwambia.
Kwa hiyo ule mti upo kule ng'ambo, katika ule msitu wa Chata, si ndio?
Ndiyo.
Kaka ni mbali sana. Lakini kumbuka kaka, nikienda kule kule ng'ambo katika ule msitu wa Chata, na mimi nitakuwa mfalme. Na mimi labda na mimi nitakuwa mwenye mali.
Ina maana unataka uchifu au?
Hapana kaka, sio hilo. Lakini nikaa nauliza tu. Kwa sababu wewe nimekuta hapa kijijini ushakuwa chifu. Ndio maana nikaa nakuuliza hivyo. Lakini kama ni hivyo, kule ni mbali kaka, sitoenda.
Mdogo wangu.
Kweli kaka, kwa sababu Sitoenda kaka.
kuwa makini sana.
Na kuhakikishia kwamba mimi sitofika kule.
Na nimekwambia hii ni siri, naomba usimwambie mtu ya aina yeyote yule.
Sitomwambia mtu kaka.
Endapo utamwambia mtu ya aina yeyote, hapo hapo ndo utanijua tena mimi ni nani. Lakini kumbuka mimi ni kaka yako na naomba unisikilize.
Ila kaka, usiongee hivyo, kwa sababu ukisema nitakujua wewe ni nani, ina maana unataka kuniua. Mimi kumbuka ni mdogo wako. Kwani nikijua kuna shida gani? Au unataka kumwambia nani? Kuna ndugu yako zaidi ya mimi kijijini hapa? Kaka, naomba unielewe. Mimi kule ng'ambo siendi. Katika ule msitu wa Chata mimi sitofika. Lakini ninachokwambia kwamba kuna jambo nitalifanya. Kuna jambo nitalifanya. Kaka, acha mimi niende. Nitapumzika pale nje, sitoenda mbali.
Sawa, kuwa makini.
Sawa kaka. Twende mafumbo yenu basi.
Nenda.
Nishamwambia kaka.
Unataka kwenda wapi?
Mimi nishamwambia kaka napumzika hapo nje bana. Mimi siendi mbali. Siendi mbali.
Wako uondoke, nitakuchoma makalio yako hayo.
Kwa sababu ndugu yenu si ndugu yenu huyu, lakini kumbuka mimi ndo ndugu yangu bana.
Mwache.
Nimefika kipindi mpaka hivi. Uchifu nitachukua. Kashaniambia kila kitu kule ng'ambo katika msitu wa Chata. Uchifu nitachukua. Anifanyi chochote bana. Hata akifa pote lea pote.
Huyo mfalme wa sasa hivi, yani simpendi na sasa simkubali.
Kama umpendi umpendi wewe, kijiji chote kinamkubali.
Yani hata akijiji upande kinamkubali, kuna upande akimkubali, kwa sababu kila kitu shida, maji shida, kila kitu shida. Yani hata hakubaliki hapa. Simpendi hata kidogo.
Labda shida upande wenu, lakini sisi kwenye upande wetu tunamkubali kinyama. Yani sio poa.
Yani mimi hata simkubali. Yani hata Sina hata majungu.
wewe una majungu. Wewe kwani unatakaje?
Nilikuwa simpendi. Yani hata kitu akitokea simpendi.
Wewe sasa una yako.
Yaani wewe sasa ndo kila kitu lazima umtetee si ana nini huyo mfalme?
Tunampenda, yani wanakijiji tunampenda.
Yaani
Wewe na Isa wewe una
Kama vipi mfuate huyo mfalme wako, maana simpendi huyo mfalme.
Wewe sana umezidi.
Sio kwamba nimezidi.
Au ndo nataka niondoke hapa kwako?
Ondoka ndio. Ondoka hata sasa hivi na huyo mfalme wako. Mfalme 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 na uso.
Kwa chifu.
Bamba.
Kwa chifu.
Bamba.
Kwa chifu.
Bamba.
Kwanza kabisa awali ya yote Ningependa kutoa shukrani za dhati kwa wanakijiji wote cha Kapangavii. Pia wanakijiji cha Kapangavii, katika uongozi wangu wote, ukiachana chifu aliopita, mlikuwa mnaishi vipi? Sasa basi, nataka mtoe labda kama kuna mtu mwananchi yoyote yule mwenye dukuduku kuhusiana na huu uongozi wa sasa hivi, ningependa asimame aongee.
Kiukweli hamna mtu wowote ambaye anayekuchukia wewe. Tunaona sisi unaenda sawa tu. Na uongozi huu tunashukuru sana, tunaomba uendelee. Tukabidhi kiti na mamlaka yote. Kazi kwako.
Kwa chifu.
Baba.
Kwa chifu.
Kwa chifu.
Bamba.
Kwa chifu.
Bamba.
Kwa chifu.
Bamba.
Na mimi napenda kuongezea tu kwamba naona uongozi uko vizuri tu, ndio hicho tu. Kwa chifu.
Bamba.
Kwa chifu.
Bamba.
Kwa chifu.
Bamba.
Habari yako mke wangu? Safi, umetoka wapi?
Natoka nyumbani.
Sawa ndugu yangu. Mimi nimetoka zangu huko. Nimekutana na marafiki zangu Juu ya ule utawala nilikuwa nakwambia mke wangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza nao mpaka mdogo wake amemsaliti kakaa mtu.
Ndio.
Kwa hiyo tumwangushe katika ule ufalme. Kwa hiyo inavyoonekanika ule ufalme nitaupata mimi kirahisi. Unalionaje hilo mke wangu? Nashukuru kwa hilo umelitambua mke wangu. Twende nyumbani turudi. Na kipindi hicho tutakapofanya hivyo, inabidi tumpe dawa sumu na yule afe kabisa.
ndio,
Tumuue kabisa kwa sumu ama dawa.
Ndio.
Ili nichukue mimi ufalme. Sawa mke wangu? Nashukuru sana. Twende mama watoto. Ndio maana nakupenda. Haiwezekani mimi nikachukua dawa ikashindwa kufanya. Haiwezekani. Hodi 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 mganga.
Karibu.
Hodi hodi.
Karibu kijana wangu.
Asante sana.
Karibu.
Asante,
karibu kae. Karibu kae. Miguu yako nyoosha yote huko kilingeni.
Nimekuja mganga. Nimekuja kwa mara ya pili tena.
Ndiyo, nakusikiliza kijana wangu.
Yule mtoto wa kifalme nimekuta amekwisha kumponya. Sasa tutafanya nini mganga? Dawa yetu haikufanya kazi. Nahitaji tufanye kazi iliyokuwa bora na watu wengine wakatuona sisi ni bora katika kijiji hiki. Tusaidie mganga, nipe dawa ya kweli.
Kijana, ni kazi ngumu sana ulionayo. Yule kijana alomponya binti wa mfalme wa kijiji cha Kapangavi, yule kijana umenipa kazi ngumu sana, kazi ngumu sana. Ngoja nijaribu kuiuliza mizimu ya chuma kitupo, tuone inafanyaje, inanijulishaje. Hiyo kazi sitoiweza. Tuone mizimu kama itaweza, itajua kwamba itanijulisha kwamba inaweza.
Saidie mganga na kuaminia.
Tamira mireche, tamira mireche, tamira mireche, tamira mireche, tamira mireche, tamira mireche.
Tawile.
Kijana, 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 kazi yako itafanikiwa. Kijana, kazi yako itafanikiwa.
Nitashukuru sana nikiwa
itafanikiwa. Itafanikiwa. Nitakupa dawa. Dawa hiyo utaenda kumpa mdogo wake Wa huyo waliolisi ufalme. Ahakikisha atafuta njia yoyote ya kumpa huyo mfalme ale, na yeye atakufa. Utaulisi ufalme kijana.
Sawa. Nitashukuru. Saidie mganga.
Chukua hii dawa. Shika mikono miwili. Hii dawa unampa mdogo wake wa mfalme aliolisi ufalme. Huyo atampa mfalme, ahakikisha amekula, na mfalme huyo atakufa. Nenda usigeuke nyuma. Hapa kilingeni utatoka kinyume nyume. Waweza kwenda. Waweza kwenda.
Watogomezi. Naam mkuu. Leo nina siku ya tatu sijamuona mdogo wangu Kimoso. Kila nikiwatuma mnaniambia hamjamuona. Sasa leo nawapa siku ya mwisho. Naomba mdogo wangu Kimoso afike hapa haraka sana iwezekanavyo. Ondoka!
Maswala yananipa changamoto. Mloketa Mgongola. Kimoso Mgongola, si kakaangu yule. Aise, kwa kweli acha iwe hivyo. Nitafanya vyovyote vile kwa sababu inaniuma, inaniuma sana. Sasa kwa nini iwe hivyo? Ila nitafanya hivyo kwa sababu inaniuma. Nimsubiri Maijeta bana.
Habari yako ndugu yangu?
Nani Maijeta?
Naam.
Ah!
Bwana Kimoso.
Nikaa naongea kuhusu wewe ndugu yangu.
Ndio.
Nikaa naongea kuhusu wewe.
Kwema.
Kwema kabisa.
Bwana ndugu yangu.
Nimesubiria toka jana ndugu yangu, uko wapi?
Ndio. Nimerudi bwana ndugu yangu.
Kwa hiyo issue ushaimaliza kule.
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, nimetoka kwa mganga na nimepewa dawa ya kumlisha yule kwenye chakula ili mradi tu afe moja kwa moja ili tuupate ule ufalme. Upate wewe au mimi. Na tayari nimeshamaliza.
Kwa umeleta ile dawa kumuua yule mfalme.
Ndio maana yake.
Aise. Kwa hiyo unataka mfalme afe?
Nakwambia ndugu yangu, inahitajika afe haswa, wewe utawale katika ule utawala. Au unaonaje ndugu yangu?
Sawa. Sawa, haina shida.
Na ndio maana nimekuja na hii dawa.
Haina shida.
Safari yangu ilikuwa ni nzito sana. Toka nilikotoka mpaka nilikochukua hii dawa ni kazi ngumu sana niliyofanya ndugu yangu.
Sawa bana Maijeta, leta hiyo dawa.
Kwa hiyo naomba unipokee. Ndio. Sawa ndugu yangu. Dawa ni hii ndugu yangu.
Asante sana.
Utamwekea kwenye chakula jinsi alivyosema mganga, na akilala moja kwa moja hatozinduka.
Sawa.
Na moja kwa moja utatawala ufalme huu.
Wala hata usijali.
Basi sawa ndugu yangu.
Hilo nitafanya kama tulivyoongea.
Basi fanya hivyo.
Sitokugeuka.
Mimi naondoka.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kukutana na wewe ndugu yangu.
Haina shida. Unakaa kule ng'ambo?
Ndiyo maana yake ndugu yangu.
Sawa, haina shida.
Asante sana.
Sasa kanipa hii dawa. Lakini lengo langu kumwambia kaka kwamba nataka kufika katika ule msitu ambako alitoa ile dawa ya kumponya mtoto wa mfalme. Msitu wa Kachata. Sasa Maijeta naye kanipa dawa ya kumuua. Ah, sasa mimi nitakufanya bana, hii dawa nitaipotezea. Ila ngoja nifike katika msitu wa Kachata. Hii dawa nitakaa nayo. Lakini nikifika kule Kachata ndo nitajua kwamba kama majani haya nimeyakosa, nitaifanyia kazi hii dawa.
Lakini mpaka nifike Kachata, kwa sababu Kachata ndo mambo yote na mimi nitakuwa mfalme. Maijeta niachane nayo kwanza, kwa sababu kaka ashaniambia haina shida. Mimi ngoja niende Kachata kwanza.
Ingia hapa, mimi niingie hapa tumtafute udogo, sawa?
Haina shida.
Kwa hii kazi hapa itatushinda kweli.
Wewe umempata?
Ah, bado. Hivi kwanza kazi zetu sisi nini? Sikumleta mfalme.
Mimi sielewi. Ndiyo, ndo kazi yetu.
Sasa mbona tunapewa kazi nyingine tena, yani kazi ambayo hata hatuendani nayo tena.
Au tutamlindaje mtu mkubwa, mtu mzima?
Tulieni. Ni nani alofichua asili? Ni nani?
Hatujui.
Ni nani alofichua asili?
Hatujui. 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 Hatujui.
Ni nani alofichua asili mpaka wanadamu wamekuja kuchukua dawa?
Hatujui. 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 Inawezekana kuna mtu alificha huko ngulini huko.
Ni nani?
Hatujui.
Na hapa chini tulikuwa ni sisi wenyewe.
Namba.
Wewe ni nani wewe? Mama! Ni nani? Kimya, kimya. Mama! Mama! Kimya. Wewe ni nani?
Kwa hiyo kule hujampata.
Hiyo sijamuona.
Sasa mfalme anatupa kazi gani?
Wewe tufanyeje? Turudi nyumbani?
Ah, tusirudi, tuende kumtafuta tu.
Ah, mimi mwana ndo bado turudi nyumbani kwanza. Maana nimechoka yani, unajua sijanywa hata maji na kiu, njaa.
Lakini si unamjua mfalme, tukirudi pale atatufanya nini? Tusirudi.
Sasa tufanyeje sasa? Wewe unaona tufanyeje?
Tuende kumtafuta tu. Twende.
Kwa hiyo
Twende tupite sasa hivi njia hii hapa. Kristo picha yeye ni nani?
Hivi vya kimoso hivi. Ndio hivi kweli. Ngoja nimuite mwenzangu.
Kuna nini?
Ah, cheki hizi nguo za mdogo wake wa mfalme, cheki hizi hapa. Na hii hapa chini yake. Ndio hizi. Nimezikuta hapa mimi.
Hata kwa amefanya nini?
Ah, mimi sijui kwanza. Kwa hiyo tuzipeleke kwa mfalme au
Hii tatizo hili. Haina shida kusubiri, twende.
mfalme? Mfalme, mfalme.
Ngoza Kimoso hizi hapa. Hizi nguo umezitoa wapi?
Tumeziokota huko msituni.
Msitu wa Kachata. Na hii hapo sitoshe ni cheni yako.
Kachata?
Ndio mfalme.
Kimoso. Kimoso.
Ah, mfalme.
Kimoso. Kimoso.
Chifu, chifu amka chifu. Chifu, chifu, chifu.
Chifu.
Chifu! Chifu.